Mtazamaji, tuendeleze gurudumu la mizizi ya habari. Na kikundi cha wamiliki wa matatu za uchukuzi katika kaunti ya Migori wamelalamikia unyanyasaji dhidi ya maafisa wa usalama almaarufu askari wa kanjo wanaodai malipo haramu kila siku kwa kila kituo cha matatu ili waendelee kufanya biashara licha ya makubaliano na serikali ya kaunti kuhusu ada za leseni. Tazama.
Wamiliki wa matatu ya uchukuzi katika kaunti ya Migori wanakashifu maafisa wa askari wa kanjo kwa kudai hongo licha ya kulipa ada rasmi ya leseni katika kila kituo cha basi, kinyume na makubaliano ya serikali na kaunti hiyo, jambo ambalo limesababisha vurugu katika barabara kuu za kaunti ya Migori.
Yetu tunalipa shilingi 80 ukiingia kwa kila Nissan. Ukiingia unalipa 80. Na ni hawajatupatia ile kama ile ya Kisii ambayo unalipa kwa mwezi. Ile hii inalipwa kila siku. Ukiingia Migori unalipa 80, ukiingia Awendo unalipa 80, ukiingia huko Rongo unalipa 80, ambapo wanachukua pesa nyingi kwetu na hatujai lalamika.
Wamiliki hao wamesema kwamba hawatashiriki katika mipango ya rushwa ili kuruhusiwa kufanya biashara zao. Walalamika kuwa maafisa wa serikali wa maeneo ya mabasi wamekuwa wakiwazuia magari yao kwa kushindwa kulipa hongo na mara kadhaa wametakiwa kuwalipa ili kurudishiwa magari yao.
Na hii gari imekuwa ikisumbuliwa sana na watu wa county government kwa sababu tulikataa isitoe hongo barabarani. Tuliagiza driver kwamba wewe panga gari kwenye stage, kata risiti, ukisha kata risiti nenda.
George Kule, mwanachama wa moja sako za matatu huko Migori, alifichua kuwa askari wa kaunti almaarufu Kanjo wanaweza wadai zaidi ya shilingi 3,000 kila siku kutoka kwa hudumu wa matatu, jambo linaloonyesha ufisadi uliopo katika sekta ya usafiri kaunti hiyo.
Unapata gari imeenda inarudi na shilingi 4,000. Sangwenya anataka 3000 shillings. Shilingi 1,000 unaenda nayo kufanya nini? Sasa sisi tumechoka, na just in case kutakuwa na shida ya Sangwenya, itabidi tutaenda hapo sisi wenyewe kusalvage gari yetu wakati watakuwa wameichukua.
Wamiliki wa sako wanaiomba serikali ya kaunti kuingilia katika kukomesha ufisadi unaoendelezwa.